Utayari wa halmashauri ya jiji la Dodoma kupokea makao makuu kwamba yanahamia Dodoma sasa. Mojawapo ya kazi hizo ilikuwa, je, tuna huduma za afya za kutosha? Lakini kwa sababu tulitegemea tuseme tuko tayari pasipokuwa tayari, ilibidi tuseme tupo tayari, lakini ndani ya nyoyo zetu tunasema kwa idadi ya huduma za afya hatuko tayari, lakini tutawaombea msiugue ugue hivi. Lakini leo hadithi hii imekuwa tofauti, na hata Tanga ikihamia Dodoma na wenyewe wataweza kupata hizi huduma. Tunashukuru sana serikali kwamba imewezekana kufanya hivyo. Kwa KOICA na mashirika mengine kama UNICEF kuweza kusaidia katika huduma hii ni namna pekee ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na serikali katika adhma ya serikali kuhamia kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwani wanaohama si watu, si majengo, lakini ubora wa huduma. Kwa namna ya pekee sana sina budi kuwashukuru sana KOICA kwa hali ya namna hii, tunasema asante sana. Lakini sasa kwa nini tunafanya hiki kitu hadharani? Kwa nini tusimwambie mkuu wa idara, mkurugenzi Dr. Andrew, hebu nendeni kawape kaonyeshe hivi? Hapana. Tunafanya makusudi kama ishara ya kuisemea serikali juu ya miradi ambayo Dodoma inaipata. Na hii hakuna mtu akuisema isipokuwa sisi ambao tumesema hivi hapa. Ni wito wangu kwamba sisi tuliopewa dhamana tuweze kutetea maeneo ambayo si kwa ujenzi wa nyumba za kuishi kama mtu binafsi, lakini kwa huduma ya wananchi kwa ujumla wake. Nashukuru sana. Lakini kuwa na huduma hizi ni swala moja, kuzitumia ni swala jingine sana. Hebu tuwape utayari wananchi wetu waweze kuwa na mwamko wa kuja kufaidi hizi huduma ambazo ziko hapa katika eneo. Lakini wakati ambapo tunashuhudia kukabidhiana kwa hii site, tuhakikishe kwamba thamani ya pesa inaonekana katika ubora wa majengo. Bilioni 2.8 pamoja na vifaa vya tiba si pesa ndogo. Kwa halmashauri zingine nchini huenda hiyo ni bajeti ya mwaka mzima. Leo Dodoma inakwenda kuhudumia kata zaidi, sana sana kata hizi mbili. Hakuna namna ambayo tutasema Mheshimiwa Rais asante sana katika hilo hapo. Nichukue nafasi hii tena na kuhakikisha kwamba hizi wodi, kisima na eneo la wazi ambalo litakuwepo katika maeneo hayo liweze kufanya hivi. Sasa kwa sababu sisi tunakabidhi site, sisi mturudishie mradi uliokamilika. Ukamilifu wa namna hiyo tunaweza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hapa kwa namna ya pekee sana niwashukuru sana mkurugenzi na timu yako. Tunaamini mtaweza kutusaidia kwamba hatutaki aibu ya kijinga kijinga ile ya mara mtu kaiba nondo, mara mtu kaiba mfuko wa simenti kadhalika pale. Tutakuwa wakali kuhakikisha kwamba hizi fedha zina, na haswa miradi ambayo inakabidhiwa na watu kutoka nje. Watumishi wetu, anzeni kuandaa lugha safi ya kuwahudumia wagonjwa. Wewe kama una lugha kalikali, anza kuiacha sasa hivi. Jiandaeni kwa lugha kali, karibu katika kituo cha namna hiyo. Asante. Ni washukuru sana kwa uwepo wenu.